Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Bunge la Uingereza litapiga kura mpango wa Brexit kabla ya kujiondoa rasmi Machi 29 kwenye Umoja wa Ulaya. Baada ya mvutano wa muda mrefu, rais wa Algeria asema hatogombea muhula wa tano. Ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu mtazamaji. Hii ni Duniani Leo na jina langu ni Mary Mgawe. Kuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na habari ya ajali ya ndege ya shirika la Ethiopian Airlines Boeing 737 Max 8 mapema Jumapili, miezi mitano baada ya ndege kama hiyo kuanguka nchini Indonesia, imezua maswali mengi kuhusu usalama wa aina hiyo ya ndege. Baadhi ya mashirika ya ndege duniani yamesitisha matumizi ya Boeing 737 Max 8 baada ya ajali ya Jumapili, lakini mashirika ya ndege ya Marekani yanaendelea kuitumia. Wataalamu wanasema Boeing 737 Max 8 ina mfumo tofauti wa utendaji kazi na ilivyo 737, na awali ni muhimu kutambua kilichosababisha ajali kabla ya kufikia maamuzi ya mwisho. Maelezo zaidi utayapata katika taarifa hii inayosomwa hapa na Abdul Shakur Abud.
Wataalamu hivi sasa wanajadili kile ambacho huenda kilisababisha rubani wa ndege hiyo ya 737 Max 8 kutuma ujumbe wa kuwepo matatizo ya kiufundi muda mfupi tu baada ya kupaa angani. Afisa wa masuala ya usalama wa safari za ndege wa Uingereza Dai Whittingham anasema Boeing 737 Max 8 ni tofauti kabisa na 737 ambayo imekuwa ikitumika kwa muda hivi sasa.
I'm told by those who've flown it, it's very nice to fly.
Nimeambiwa na wale ambao wameendesha ndege hiyo kwamba ni nzuri sana kuiendesha. Mashirika ya ndege yanaipenda. Inatumia kiasi cha asilimia 14 ya kiwango cha mafuta chini ya ndege zingine, ambalo ni jambo zuri sana. Lakini kuna hili swala sasa kuhusu mfumo wake. Ni lazima itiliwe mkazo akilini kwamba wakati Boeing wanajenga ndege hii walifuata maelezo yote walivyotakiwa na mamlaka ya safari za anga. Kwa hivyo walihakikisha kwamba wanafuata viwango vinavyohitajika.
Ajali ya Jumapili inafanana na ile iliyotokea Oktoba pale ndege ya shirika la Lion Air la Indonesia ilipoanguka baharini na kuua watu 189. Ajali zote zinahusisha Boeing 737 Max 8 na zote zimetokea dakika chache tu baada ya ndege kupaa, anasema John Strickland.
Accidents are so complex, they can be so
Ajali zina utata mkubwa. Sababu zinazoweza kusababisha ajali ya ndege zinaweza kuwa nyingi na pana, lakini sio rahisi kufikia maamuzi kutoka kwa sababu hizo tofauti ambazo huenda zikawa habari zinazofanana.
Wachunguzi katika ajali iliyotokea Indonesia wanasema hitilafu ya programu ya kompyuta ndio huenda imesababisha ajali hiyo. Lakini baada ya ajali hiyo, kampuni ya Boeing ilituma ujumbe kwa mashirika ya ndege kueleza kwamba kuna hitilafu ya program kwenye sensa inaweza kusababisha ndege hiyo kugeuka na kuelekea chini moja kwa moja bila ya rubani kuweza kubadilisha njia. Ujumbe huo ulielekeza marubani kitu cha kufanya iwapo hilo limetokea na mafunzo yalitolewa. Boeing 737 ilitumika kwa mara ya kwanza mwaka 1967 na ni mojawapo ya ndege maarufu sana kwa usafiri wa abiria. Ndege mpya Max 8 ilianza kutumika mwaka 2017.
Na mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanza kusikiliza shauri lililowasilishwa na serikali ya Burundi kupinga mchakato wa uchaguzi wa spika wa sasa wa bunge hilo ambao ulifanyika mwaka 2017. Katika shauri hilo, serikali ya Burundi ambayo imewakilishwa na wakili Nestor Kayobera inahoji kuwa uchaguzi wa kumpata spika wa sasa uliendeshwa bila uwepo kwa wabunge kutoka nchi za Burundi na Tanzania, na kwamba ni kinyume cha kanuni za makubaliano ya jumuiya pamoja na kanuni za bunge hilo kama inavyoainishwa katika kanuni ya 12, kanuni ndogo ya kwanza inayoeleza kuwa bunge halitafanya uamuzi ya mashughuli zake iwapo idadi ya bunge au ya kamati ya bunge zima haijafikia nusu ya wabunge wote, lakini pia kuwe na theluthi moja ya wabunge kutoka katika nchi wanachama, jambo ambalo ilikuwa kinyume wakati wa mchakato huo. Wakili Kayobera ameeleza kuwa uchaguzi huo wa spika haukufanyika kwa mujibu wa taratibu Na kanuni, na hivyo ni ukiukwaji wa misingi ya utawala bora na sheria. Nao upande wa utetezi ambao ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki uliwakilishwa na wakili Anthony Kafumbe umewasikiliza utetezi wake na kueleza kuwa uchaguzi wa spika ulifanyika kwa mujibu wa sehemu ya 3 ya kanuni za uendeshaji za Bunge la Jamhuri ya Afrika Mashariki, kanuni namba 6 ambayo inaelekeza kuwa bunge kupiga kura kuchagua spika si lazima kwa kila mbunge. Hivyo wabunge wa Tanzania na Burundi walifanya hivyo kwa utashi wao tu. Na waziri mkuu wa Uingereza Theresa May amefanikiwa kupata uungwaji mkono katika Umoja wa Ulaya kufuatia mzozo wa kutaka kujiondoa EU maarufu kama Brexit. Sasa Bi May ana kazi nyingine ya kulishawishi bunge la nchi yake ambalo litatakiwa kupigia kura uamuzi huo hivi leo, ikiwa zimebaki siku chache kufikia tarehe ya mwisho ya Machi 29 ambayo ndio Uingereza inatakiwa kuondoka. Wabunge wa Uingereza bado wanamshutumu May licha ya kupata uhakika kutoka Umoja wa Ulaya, na hakuna uhakika kama atafanikiwa kuwashinda wabunge 116 kupitisha mpango huo ambao ulishindwa Januari 15. Wachambuzi wa mambo wanasema itakuwa ni ushindi mkubwa kama pendekezo la Bi May litafanikiwa kupita katika bunge ambalo ndio lina maamuzi ya mwisho. Tayari kumekuwepo na mzozo tangu mwanzo juu ya mpango huo ambao wengine wanaona haukupitiwa vizuri na uliharakishwa. Na baada ya mvutano muda mrefu wa kuwania madaraka wa Algeria, sasa wanasherehekea baada ya kiongozi wao wa muda mrefu Abdelaziz Bouteflika kutangaza kwamba hatogombea tena muhula wa 5 wa uongozi. Watu waliruka na kuimba nyimbo kwa furaha Jumatatu usiku baada ya mabadiliko hayo ya kuwania madaraka yaliyofanywa na Bouteflika ambaye amekabiliwa na maandamano ya kumpinga kwa madai ya kutokuwa na afya nzuri.
Hii ni hatua ya kwanza ambayo watu wa Algeria wamefanikiwa. Ni lazima tumuondoe rais wa Algeria Bouteflika, na mfumo mzima wa serikali lazima uondoke.
Ni siku ya furaha kwa kila upande wa Algeria, haijalishi kama unatoka mashariki au magharibi. Siwezi kueleza furaha yangu, alisema baba mmoja wa raia wa nchi hiyo. Bouteflika amekubali uamuzi wa Waziri Mkuu Ahmed Ouyahia wa kujiuzulu jana na kumtangaza waziri wa mambo ya ndani Noureddine Bedoui kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo ambaye atakuwa na mamlaka ya kuunda pia serikali mpya.
Mlinzi wa baharini wa Marekani anayeshutumiwa kupanga njama ya shambulizi ndani ya nchi anaendelea kuzuiliwa gerezani anaposubiri kesi yake kusikilizwa baada ya kukana mashtaka ya kukutwa na silaha na dawa za kulevya. Lieutenant Christopher Hasson alifikishwa mahakamani jana Jumatatu katika jimbo la Maryland. Polisi walipata zaidi ya darzeni ya silaha, maelfu ya risasi na dawa za kulevya nyumbani kwake wakati alipokamatwa mwezi uliopita. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amerejea kusisitiza umuhimu wa Ufaransa kwa Jibuti ambalo ni koloni lake la zamani, huku utawala wa Paris ukionekana kuhofia ushawishi wa China barani Afrika katika masuala ya kiuchumi na kijeshi. Macron amefanya mazungumzo na rais wa Jibuti Ismail Omar Guelleh katika ikulu ya rais wakati anapotarajiwa katika ziara yake ya Afrika Mashariki. Jibuti ni mwenyeji wa kambi kubwa ya kijeshi ya Ufaransa barani humo na pia ni makazi ya kiasi cha wanajeshi 1400 wa Ufaransa wanaotoa mafunzo kwa wanajeshi wa Kiafrika na kufuatilia maswala ya usalama katika pembe ya Afrika na Yemen. Marekani imetangaza kuondoa wafanyikazi wake wote waliokuwa wamesalia kwenye ubalozi wake nchini Venezuela wiki hii kwa sababu ya kuzorota kwa hali katika taifa hilo la Amerika Kusini. Wafanyakazi wasio wa lazima waliondoka Venezuela Januari, siku chache baada ya rais anayekumbwa na matatizo Nicolas Maduro kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Washington na Rais Donald Trump kumtambua rasmi Juan Guaido kuwa rais wa muda wa Venezuela. Hatua ya kufungwa kwa ubalozi wa Marekani nchini Venezuela inajiri wakati Maduro anasisitiza kwamba Marekani inahusika na ukosefu wa umeme kote nchini Venezuela kwa siku ya sita sasa. Na zaidi ya asilimia 99 ya wapiga kura wamejitokeza katika uchaguzi mkuu wa bunge nchini Korea Kaskazini wenye mgombea mmoja tu.
Kwa mujibu wa shirika la habari la taifa KCNA, idadi ya wapiga kura imeongezeka kutoka asilimia 99.97 ya uchaguzi uliopita katika nchi hiyo inayotawaliwa na Kim Jong Un na kutajwa kuwa yenye ukandamizaji wa hali ya juu. Mdogo wa kike wa Rais Kim Jong Un, ambaye pia ni mshirika wa karibu sana wa Kim Yo Jong, ni miongoni mwa wagombea 687 waliochaguliwa kwa tiketi ya chama chake Kim Jong Un cha Workers Party.
Naam, na baada ya taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie taarifa nyingine. Mawaziri wakuu wa nchi nne wanachama wa NATO, Jamhuri ya Czech, Hungary, Poland na Slovakia walikutana Jumapili katika sherehe mjini Warsaw, Poland. Mawaziri hao walipata fursa ya kutazama mazoezi ya kijeshi kabla ya wanajeshi kwenda Afghanistan. Mkutano wa ngazi ya juu uliadhimisha sherehe za mataifa hayo manne ya Ulaya ya Kati yanayojulikana kama Visegrad 4 ama V4 kujiunga katika umoja wa NATO. Harrison Kamau anasimulia zaidi katika taarifa hii.
Wanajeshi wa Poland wanaonyesha namna ya kukabiliana na maadui wakiwa katika mazoezi ya Jumapili mjini Warsaw. Mawaziri wakuu wa Hungary, Poland, Slovakia na Jamhuri ya Czech wakijulikana kwa pamoja kama Visegrad 4 walikutana kuadhimisha wanachama wao wa NATO.
W ciągu minionych 20 lat
Katika miaka 20 iliyopita nchi zetu zimethibitisha kuwa wanachama muhimu wa NATO na ushirikiano umeonyesha kuwa tutaendelea kuhakikisha usalama wa nchi zetu.
Viongozi hao walitambua mchango na kazi za NATO katika karne ya 21.
Európa biztonsága ma törékeny lábakon áll.
Usalama wa Ulaya hivi sasa umetikisika. Hii ndiyo kwa maana NATO inakuwa. Tunafurahi kuwa tumechukua nafasi katika kupambana na ugaidi, sio tu kwa maneno, lakini pia na wanajeshi wetu.
To, že naše národy si neprajú vojnu.
Ukweli kwamba nchi zetu hazitaki vita na hatutaki kutengeneza vita haina maana kwamba nchi nyingine hazioni kuyumba kwa usalama barani Ulaya kama njia ya kusukuma ajenda zao binafsi.
Hili ni zoezi la kikosi cha kwanza ambacho wanajeshi wake hivi karibuni watajiunga na wapiganaji wa NATO nchini Afghanistan.
Dnes a denně dokazujeme, že nespoléháme jen na to.
Tunaelewa wanachama wa NATO sio kwa njia kwamba kuna mtu atatulinda, lakini kwa njia kwamba ni jukumu letu na la wanachama wengine. Tunachukua jukumu la kulinda usalama kwa pamoja.
Mataifa hayo manne ya Ulaya ya Kati, yani V4, yalijiunga na Umoja wa Ulaya mwaka wa 2004 yakiwa na lengo la kutengeneza mfumo wa usalama. Jina la Visegrad 4 linatoka katika mji wa Hungary katika mto Danube ambapo wanachama walikutana mwaka wa 1991.
Shukrani Harrison Kamau kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Na waasi wa Kihouthi na ushirika unaoongozwa na Saudi Arabia wanalaumiana kila mmoja kwa vifo vya zaidi ya raia 20 wakiwemo watoto katika kijiji kimoja kaskazini mwa Yemen katika muda wa siku kadhaa zilizopita kutokana na ghasia zinazoendelea huko. Vyombo huru vya habari vimeshindwa kuthibitisha vifo hivyo, lakini taarifa bado zinaendelea kuzagaa. Waasi wanaungwa mkono na Iran wanalaumu mashambulizi ya anga ya Saudi Arabia, wakati Saudi Arabia wanasema Wahouthi wameua raia wakati wapiganaji waasi walipojaribu kusitisha upinzani dhidi ya harakati zao ambao ulikuwa ukifanywa na kabila moja katika eneo hilo. Ushirika unaongozwa na Saudi Arabia umetumia mashambulizi ya anga kuisaidia serikali ya Yemen katika mapambano yake dhidi ya Wahouthi. Waasi waliukamata mji mkuu Sanaa mwaka 2014 na tangu hapo ghasia zilizuka kwa wingi na kuifanya serikali ya Yemen iende uhamishoni. Pande zote zimefikia sitisho la mapigano ambalo si rahisi katika mji wa bandari wa Hodeida mwezi Desemba mwaka jana, lakini Wahouthi bado wanadhibiti sehemu kubwa ya kaskazini na magharibi mwa nchi hiyo. Naam, basi unaendelea kuangalia Duniani Leo, na habari kubwa tuliyokuwa nayo hivi leo ni kuhusu kuanguka kwa ndege ya Ethiopian Airlines ambapo uchunguzi bado unaendelea na tunaendelea kuifuatilia taarifa hii kwa karibu. Lakini unaweza ukaifuatilia taarifa hii katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Na vile vile leo Uingereza inapiga kura kuhusu mzozo wake wa Brexit. Unaendelea kuangalia Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako. Tutarejea baadaye kidogo baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Bunge la Uingereza litapiga kura mpango wa Brexit kabla ya kujiondoa rasmi Machi 29 kwenye Umoja wa Ulaya. Baada ya mvutano wa muda mrefu, rais wa Algeria asema hatogombea muhula wa tano. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na wakati majeshi ya Syria yanayoungwa mkono na mataifa mbalimbali yakiendelea na kile wanachoamini kuwa ni mapigano ya mwisho katika eneo linalodhibitiwa na kundi la Islamic State, zaidi ya watu 65,000, wengi wake wanawake na watoto, wamekimbilia katika kambi mbalimbali zilizopo kaskazini mwa Syria. Idadi ya watu katika kambi hizo ni kubwa sana na kuna wasiwasi kuwa kundi la ISIS litarudi tena. Tusikilize taarifa hii ya Heather Murdock kutoka kambi ya Al Hol inayosomwa hapa na Idi Ligongo.
Watu wengi walioondolewa katika ngome ya mwisho ya Islamic State nchini Syria wanahusishwa na wapiganaji kwa namna fulani. Wengi na wake zao, wajane au watoto, na baadhi hawajapoteza imani ya kundi hilo. Umm Muhammad anasema anaamini ISIS walikuwa sahihi kuua maadui zao na anatamani kuona watoto wake watano wakikua na kufuata nyendo za baba yao aliyekuwa mpiganaji wa Islamic State.
أبوهم هو بالدولة كان.
Sihitaji kuambia, wanajua wanachopenda. Wanapenda IS. Baba yao alikuwa mwanachama.
Wafanyakazi wa misaada wanasema kitu pekee wanachojua ambacho kitazuia kuenea kwa msimamo mkali na propaganda za ISIS katika kambi ni kuendelea kutoa misaada ya kibinadamu na kuthibitisha kuwa wao sio maadui. Lakini msongamano na kukosekana kwa mahitaji msingi kunatishia kufikia malengo. Katika siku za karibuni, karibu watu 100 wamekufa ama wakisafiri kuelekea katika kambi ama walipowasili. Karibu wote ni watoto. Pamoja na tatizo kubwa la huduma za afya, maelfu ya mahema yanahitaji kuhifadhi watu zaidi wanaoendelea kuwasili.
We are in the emergency situation right now, as you see.
Tuko katika hali ya dharura hivi sasa. Kama unavyoona, tuna watu wengi kutoka kila upande ambao ulikuwa chini ya udhibiti wa ISIS. Tuna mahitaji mengi.
Familia za kigeni za wapiganaji wa ISIS zinawekwa sehemu tofauti, huku wengi wakisubiri kusikia kama nchi zao zitawaruhusu kurejea. Hatima ya familia za Wasiria na Wairaq bado haijulikani. ISIS wamesambaratishwa na kusukumwa nje ya miji mbalimbali. Familia ziko mbali na nyumbani na inawezekana zikakataliwa kukubaliwa na jamii zao watakapoamua kurudi. Lakini mashirika ya kutoa misaada yanasema kambi ziko katika hatua mbaya sana za lazima kusubiri wakati wakijaribu kupambana na dharura iliyopo. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Na timu ya watafiti wa Uingereza wanaongozwa na taasisi ya utafiti ya Nekton wako kwenye nyambizi mbili, yani submarine, katika maji ya Seychelles hivi leo Jumanne katika operesheni yao muhimu ili kujionea mabadiliko katika bahari ya Hindi. Kanda ya video ambayo ilipigwa chini ya maji imeonyesha submarine hizo mbili zikiwa chini ya maji katika eneo karibu na Alphonse Atoll, huku kukiwa na lundo la samaki wakiogelea katika eneo hilo. Wamekuwa wakijitahidi kukabiliana na mvuto wa maji chini ya bahari na changamoto za hali ya hewa walipokuwa wakipiga mli na kuchukua picha kutoka katika submarine hizo. Hii ilikuwa ni mafanikio ya kwanza kabisa ya kisayansi duniani na kutangazwa kupitia picha ambazo zimepigwa kwa njia tofauti tofauti chini ya maji na kuonyesha moja kwa moja. Utaalamu wa upigaji picha wa chini ya bahari unatumia video maalumu kuwasilisha picha hizo kwa kuzituma kupitia kifaa maalumu cha elektroniki. Video zilitumwa awali kutoka katika chini ya bahari zimekuwa zikionyeshwa moja kwa moja kwa kutumia kifaa maalumu na kuendeshwa na remote, huku kanda nyingine za video zilitumwa kwa kutumia mkonga unaojulikana kama fibre optic. Na katika taarifa nyingine, utafiti wa karibuni wa biashara haramu ya wanyamapori unaonyesha kuwa usafirishaji wa wanyama walio katika hatari ya kutoweka umeongezeka na hivyo kuchochea mzozo mkubwa ulimwenguni. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba Hong Kong inazidi kituo kikuu cha biashara hiyo. Hapa Mkamiti Kibayasi anatueleza.
Kobe hawa wenye madoa meusi wamewekwa kwenye kituo cha kuokoa wanyama kilichopo nje kidogo ya Hong Kong. Walisafirishwa kwa magendo kuingia katika eneo hili ikiwa ni sehemu ya kile utafiti mpya unaoeleza ukuaji wa biashara haramu ya wanyamapori inayofanywa nje ya Hong Kong.
In the last 20 years, the trade has become much more global.
Katika miaka 20 iliyopita biashara hii imekuwa kote duniani. Tuliwaona wanyama wengi kutoka kusini mashariki ya Asia wakija katika kituo cha uokozi, lakini hivi sasa tunaona wanyama kutoka kila mahali.
Gary anafanya kazi kwenye Kadoorie Farm. Anasema anaona uthibitisho ambao unaunga mkono utafiti uliofanywa na kundi linalofanya kazi ya biashara ya wanyamapori Hong Kong.
A lot of these animals are
Wanyama hao wengi huenda wanapitia Hong Kong, lakini kwa jumla Hong Kong ni njia kuu kuelekea kusini mwa China na maeneo mengine ya kusini mashariki mwa Asia.
Habari nyingi ambazo umezoea kuzisoma ni kuhusu magendo ya tembo na pembe za ndovu, pembe za vifaru kwa ajili ya dawa za asili, pamoja na magamba ya pangolin. Waandishi wa utafiti huu wanasema ripoti yao inaunga mkono hili na inalenga kuthibitisha kuwa tatizo ni kubwa na linaongezeka.
So largely in the databases were pangolin.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa data zilikuwa za pangolini, pembe za ndovu, mbao na aina nyingine za wanyamapori. Hivyo basi tulitaka kuhakikisha kwamba suala hili linawasilishwa katika sehemu ya kukusanya data ambazo serikali ya Hong Kong wakati huo itapata njia na kuona jambo hili lilipangwa na ni uhalifu uliobobea.
Serikali ya Hong Kong inasisitiza ni wakali wanapambana na biashara haramu, lakini mwandishi wa ripoti hii anataka kuongeza adhabu ya uhalifu na kifedha, sio tu kwa wasafirishaji bidhaa haramu, lakini pia kwa watu wanaohusika na soko hili.
That would mean that they would be able to freeze the assets.
Hiyo itamaanisha kwamba wataweza kutaifisha mali za usafirishaji wa wanyamapori, ambapo wataweza kuchukua mali zao na kuhakikisha kwamba watu wanaohusika na biashara hii kubwa ambayo inaendeshwa kote Asia na sehemu nyingine za dunia zinaumiza kwa njia ambayo italeta madhara kwenye biashara zao.
Kulingana na ripoti, idadi ya wanyama hatari kutoweka waliosafirishwa kinyume cha sheria kuingia Hong Kong imeongezeka kwa asilimia 57 katika muda wa zaidi ya muongo uliopita, na thamani ya biashara hiyo imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 1,600. Lakini kuna mafanikio kadhaa yamepatikana. Mwaka jana, baada ya China kupiga marufuku uuzaji wa pembe, bunge la Hong Kong lilipiga marufuku ya biashara yake ya pembe. Marufuku hiyo imepangwa kuanza ifikapo mwaka 2021. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Naam, ni wakati basi wa kupata habari za afya, na leo katika dawati letu la afya tunamulika ugonjwa wa surua nchini Madagascar, ambapo mamia ya watoto wamepoteza maisha nchini humo tangu mlipuko wa surua uanze mwezi Oktoba mwaka jana. Takriban watu 1,000, wengi wao watoto, wamefariki nchini humo, katika taifa ambalo limegubikwa na umaskini na linajitahidi kujaribu kudhibiti mlipuko wa surua kwa miongo kadhaa hivi sasa, huku serikali ikiendelea kukumbwa na uhaba wa chanjo. Mlipuko wa surua umeingia humo katika kipindi ambacho taifa hilo limekumbwa na uhaba mkubwa wa chanjo ambazo ni muhimu katika kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo miongoni mwa watoto. Na basi kutueleza habari hii zaidi niko na mwenzangu Hadija Riami kutoka chumba chetu cha habari. Hadija, kwanza kabisa utueleze nini ambacho kinaendelea hivi sasa katika kukabiliana na mlipuko huu ambao ni hatari sana kwa watoto wadogo.
Mary, hivi sasa mlipuko wa shurua ni mkubwa sana nchini Madagascar. Kwa mujibu wa shirika la habari la WHO imesema serikali ya Madagascar imebuni mikakati mipya ya programu ya kutoa chanjo kote nchini humo, lakini sasa wanakumbwa na matatizo mawili. Hawana chanjo za kutosha na wanahitaji dola milioni 1.6 ili kununua hizo chanjo. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, wana tatizo kubwa sana la miundombinu. Hawajui na hawaelewi maafisa wa afya watafika vipi kwenye hayo maeneo, na vituo Ambavyo vipo labda katika maeneo ya ndani viko mbali sana kiasi cha maili 25 kutoka kwenye kijiji. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana ambalo wanakabiliana nalo hivi sasa.
Lakini Hadija, bila shaka wazazi na walezi nao watakuwa na maoni yao tofauti tofauti, hasa kwa sababu serikali ndio ishasema kwamba tatizo la miundombinu ndio linalosababisha kupeleka chanjo hiyo.
Tatizo sasa hivi kwa wazazi na walezi, tatizo kubwa sana ni kufika kwenye kituo. Wanatembea karibu kilomita 25 wanakwenda kwenye kituo cha afya, lengo kuu likiwa ni kupata chanjo. Sasa kuna bahati nzuri wanaweza wakafika pale wakakuta chanjo ipo, lakini wakati mwingine wanafika pale chanjo hamna. Kwa hiyo sasa hawa wametembea kilomita 25, wamefika pale chanjo hamna, wanafanya nini? Alafu lazima tukumbuke kwamba Madagascar ni moja ya nchi chache ambazo barani Afrika zina tatizo kubwa sana la utapiamlo. Watoto wengi wana utapiamlo. Sasa unakuta mtoto ana utapiamlo, mtoto amepata surua, kwa hiyo vifo ndio maana vimekuwa vingi. Ndio maana watoto karibu 1000 wamekufa kati ya Disemba mwaka jana na Februari mwaka huu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana, hawajui wafanye nini.
Na je, wataalamu wanasemaje wenyewe? Kuna maendeleo yoyote ambayo yameshapatikana mpaka hivi sasa?
Shirika la Afya Duniani linasema limeomba pesa kujaribu kupata, lakini pesa wanazohitaji ni dola milioni 11.6. Kati ya hizo dola milioni 1.6 ndo ziende Madagascar kwa ajili ya chanjo. Lakini sasa tatizo hili la afya la surua halipo tu barani Afrika. Kama unavyofahamu, katika siku za karibuni hapa Marekani kumekuwa na tatizo hili, alafu pia ndani Ujerumani wana tatizo hilo hilo. Sasa wanasema chanjo ikishapatikana wakipeleka huko Madagascar, je, tatizo la miundombinu litachukuliwa vipi? Na kitu wanachosema WHO, Madagascar ni nchi ambayo ni tofauti na nchi nyingine za Afrika kwa sababu wazazi wa Madagascar hawana ile imani potofu kwamba labda mtoto akipatiwa chanjo ya surua atakuwa na matatizo mengine ya kiafya. Hapana, hakuna hilo tatizo. Tatizo liliopo sasa hivi ni kwamba zikifika pale chanjo, watoto walioko mjini wanaweza kupata, lakini wanasema 53% ya watoto wako vijijini, na hawa ndio ambao wako maeneo ya ndani, barabara hazipitiki, na wakati mwingine zinapitika katika msimu maalum, kukiwa na mvua hawawezi kufika. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo wanajaribu kulitafutia ufumbuzi, lakini wanahisi pengine katika kipindi cha miezi 6 ijayo wanaweza kuwa na mafanikio makubwa.
Ama kwa hakika Hadija, inaonekana watoto wanaathirika kutoka utapia mlo, shurua, yote hayo. Basi kila laheri kwao. Ni hayo tu, habari za afya zinakamilisha Duniani Leo hivi leo. Jina langu ni Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.
Tuzo za
Tena na njema popote
ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.